Kisheria, kama mkataba ulivyo, nafikiri wote tumeuona, kifungu cha 4 kinaonyesha mawanda ya uwekezaji ambao sasa inakupeleka katika kiambatisho cha mkataba, kinaonyesha mawanda ya uwekezaji ambazo utaona yule mwekezaji anapewa gati kadhaa, ana nia ya kuboresha, wote tunaenda Zanzibar pale, ana nia ya kuboresha sehemu ya usafiri wa abiria Zanzibar, lakini kuna bandari kavu eneo nao tunamkodisha, tutumie hilo neno, eneo la Kwala, lakini kuna maeneo ya EPZA pale Kurasini anakodishwa, ataongeza ujuzi wa TEHAMA kama tunavyomsikia Mheshimiwa Rais mara nyingi sana anaeleza TEHAMA. Lakini jambo kubwa la kuelewa kuwa Mamlaka za Bandari Tanzania itaendelea na huduma zake pale pale bandari ya Dar es Salaam, lakini bado kuna bandari ya Mtwara, kuna bandari ya Tanga, na kuna bandari za Kigoma na nyinginezo.
Sasa nikurudishe nyuma kidogo ili tuweze kukunasa na kuelewa vizuri zaidi. Kuna kipengele cha mwisho hicho umekizungumza, umenipa tafakari kwamba TICTS alipokuwa anafanya kazi, TPA pia alikuwa anafanya kazi. Si ndio mkurugenzi?
Ndio.
Ndo, aha. Yaani TICTS alipokuwa anafanya kazi kwa miaka 22 na TPA alikuwa anafanya kazi.
Na TPA nayo Ndio.
Baadaye utatusaidia walikuwa na tofauti ya hizo kazi walikuwa wanafanya ni nini. Kingine ni kwamba wakati unazungumza naibu katibu mkuu umesema kwa mfano Dar es Salaam anaweza akapewa gati kadhaa. Si nimekuelewa vizuri?
Ndio.
Kwa mfano sasa hivi tuna gati ngapi pale bandari ya Dar es Salaam?
Sasa hivi tuna gati takriban 11.
11. Gati 11. Sisi tumeshaingia naye makubaliano ya anachukua gati ngapi?
Makubaliano bado. Kumbuka mkataba unasema kuwa tuna miezi 12 baada ya kusainiwa ya hiyo intergovernmental agreement. Sasa hivi baada ya kupata idhini ya bunge, tunaendelea na mazungumzo. Atakapoturidhisha tutaona, tutapima na yeye atakavyokuja tutaona uwekezaji wake tuweke kulingana na ile scope ambayo tunatarajia kumpa. Tumpe sasa sehemu gani ambayo anaweza akaendesha. Na kwa ufafanuzi tu mwingine kuwa huu ndio uendeshaji wa kisasa bandari duniani kote.